Kama kupenda ni makosa yangu, ni hukumu wewe tu, na adhabu yangu naitaka kanipangie wewe tu. Uhifadhi lana ya upendo uwe wa kwanza wewe. Uambie sababu ilofanya ukanifunga wewe, unifanye mabaya kisa upe, mbona wengine wataogopa? Yani uniadhibu kisa upe, wala iwe unaogopa.
Mapenzi ya kweli hayafagi tena yapotei, ila yakosa.
Sasa utaenda lini kwa wazazi?
Acha niangalie kama next week nitapata nafasi. Unajua kampuni imekuwa busy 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 sana, so nitaangalia kama next week nikipata nafasi, alafu tutaenda.
Oh, sawa. Sawa basi, si ni usiku tulale.
Na tunda lako ni tamu sana
Really?
sana, mimi sijawahi fanya hizi vitu mpaka ndo naanza hapa, ninaona maajabu ajabu.
Thank you.
Unaishi wapi? Kama una muda tuongee. Lini una muda tuongee?
Ndizi ngapi?
Mbili.
Na shilingi ngapi?
20.
Yaani utakuwa mtu kwa sababu ya shilingi 20.
Sasa mimi ni siku wangu, pia mimi nifanya kuajiriwa.
Hata kama na nilikuwa na kelele siku hizi. Mpe namba nikutumie pesa yako.
15 16 84 30.
30. Umesema ni 20?
Eh.
Wamekuumiza?
Eh, lakini si sana.
Basi acha tutoe hapo ndio geti. Umetokea wapi? Nani? Umetokea wapi?
Nimekuja kumtafuta kakangu mjini.
Na mbona umebandiki basi?
Nilikuwa nahisi njaa sana, niko na siku mbili sijala dadangu, ndio maana nikaija.
Pole. Na kakako aliondoka lini?
Ameondoka muda.
Ni sawa basi, niko na rafiki yangu, acha nimpigie. Waweza fanya kazi kweli wewe?
Eh, naweza.
Kazi yoyote uko sawa? Basi acha nimpigie. Hello. Mambo. Ah, ulisema unataka dada wa kazi, ulipata kweli? Oh, hujapata bado. Basi kuna dada mwingine nimempata, anaweza fanya kazi vizuri. Naweza mleta? Ni sawa, wacha nije naye.
Amekubali.
Amesema nikupeleke. Uko tayari? Ni sawa. Twende. Pole kwa
Pita, mlango uko wazi.
Dadangu, ndugu wangu, mambo.
Oh, kumbe ni wewe.
Awe nani mwingine?
Msichana, karibu kae. Amka, kaa tu kwenye kiti. Haya, niambie uendeleaje?
Mimi naendelea vizuri mwenzio, sijui wewe.
Ah, jana ukinipigia nilikuwa nimetoka kidogo.
Mko umeenda wapi tayari?
Ah, mambo kidogo tu.
Najua hayo.
Ah, karibu usijali.
Asante. Jana nilikuwa yule msichana ni yule wa jana hata nikakwambia. Sasa ndio nilikuwa nimechelewa sana. Inabidi nikale naye kwangu, ndio maana nimemleta saa hii.
Oh,
Ni huyu huyu.
Asante. Msichana, waitwa nani?
Naitwa Lisa.
Karibu nyumbani. Mi naitwa Yula. Hapa naishi mimi na mme wangu na mtoto tu mdogo hapa. Sasa wakati mwingine wanatoka, mtoto akitoka shule anapata hakuna mtu hapa. Sasa ndio maana nikatafuta mtu. Sasa kazi zingine zote nitakusaidia. Ama ushawahi fanya kazi?
Lakini zile za kijijini, si za huko mjini.
Oh, nitakusaidia. Acha hata nimwite mtoto mwenyewe muone, kwa sababu utakuwa unakaa na yeye sana sana. Sisi hata watu. Na jinsi tu kama uko nyumbani vile, sawa eh? Sisi kama ndugu zako hata. Sisi si unaona kama unavyoniona mimi ni mdogo. Sawa eh? Prince! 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 Sasa ndio huyu aja. Wa wakati mwingine kana kaka kaidi. Lakini kaida ya watoto, si unajua generation yenye tuko nayo. Prince papa! Come. Come on. How are you? You fine? Here is Auntie Lisa. Can you say hi to her? Say hi to Auntie Lisa.
No.
Why no? Hmm? Don't be a bad boy. Come on. Say hi to Auntie Lisa. Come on. Come. Huwa kanakaa kidogo watu wageni wa Anawakimbia kidogo vile, ni vile hajawazoea, lakini ukikaa hapa ataendelea kuzoea. Okay papa, don't worry. Auntie si mbaya yule, si unamuona ni mzuri, si ndio? Tutakaa na yeye hapa, nitakuwa nakaa na wewe sana sana, sawa eh? Okay, come on. Njoo basi, sikupeleki kwa auntie, njoo kae na mimi, njoo kae na mimi. Come be with mama. Come on. Haya basi wewe shoga yangu, kama unavyoona familia yenyewe ndio hiyo. Yule bwana nakwambia huko kwa huko wao sijui ukoje. Wanakatata watu wageni.
Ni kama umeshindwa, nitamchukua mimi basi.
Eti mie nishindwe? Sijashindwa, ni hivyo.
Huyo mganga mwenye ulimpata, we, eh.
Basi sikwambie, wewe kaa tu hapo, bado wadanga tu, hutaki kuolewa.
Wewe ndo mwenye roho mbaya wewe. Usingenipeleka kwa huyo mganga.
Sasa mwenyewe uzingatie maokoto ngakupeleka.
Sasa maokoto yenyewe nitaokota wapi mie?
Ah, usijali, mimi nani nitachanga changa nikupeleke.
Ni sawa, maana mwenye nitamfuata nitoroka.
Pole, lakini usijali maisha.
Ni sawa, acha mimi niende.
Haya, wewe nashukuru sana.
Lisa.
Nitazingatia maokoto kidogo kwa laini yako.
Ni sawa.
Sawa?
Ukiwa na shida utaniambia. Ni sawa.
Ah, karibu nyumbani Lisa. Sasa acha nikuonyeshe hii nyumba ili ujue ni wapi unafaa kulala, wapi kila chumba ujue kina kazi gani, sawa? Ah, njoo nikuonyeshe. Njoo usiogope. Hapa tunafungua hivi, hii tunaosha mikono. Sawa? Hiki chumba ndo jikoni. Hivi vitambaa tunajua kazi yake. Kitchen cloth hizi ndio unafulia, kama kuna vyombo unaosha unapanguza, sawa? Hii ni kuka, si tunapika na gasi, hatupiki na jiko la makaa. Na hizi tunatumia kuwekea vitu vyetu kama cereals nini, sawa? Hii ni store yetu ya kuonyesha chumba chako cha kulala. Sasa utakuwa unalala hapa. Hiki ndio kitakuwa chumba chako cha kulala. Sawa? Twende hapo siti. Turudi tu pale. Njoo nikuonyeshe choo, bafu. Hapa ndio bathroom. Hapo kuna choo, kuna kila kitu. Sawa, twaoga, kuna choo ya basin. Pia hapo kuna laundry. Hapo tunafulia hapa hapa ndani, kila kitu tunafanyia ndani ndani, sawa? Hatutoki nje. Karibu eh. Sasa acha turudi pale sebuleni. Karibu. Angalia mlango.
Dada, basi mlango umeharibika.
Sawa, pita huko nitafunga. Dada, ule mlango haujaharibika, unafunga kote kote, sawa? Na uko na nguo ya kubadilisha kweli?
Hapana, mpaka zinakuwa na yule dada.
Oh, acha nikuletee nguo fulani hapo mimi. Nilikuwa nikivaa nilipokuwa bado sijaolewa, lakini sasa hii hazinitoshi. Acha nikuletee.
Hii ni kanga utakuwa unaogea mpaka nikununulie taweli, sawa? Nguo ndo hizi. Hizi utavaa. Huko mbele mbele tutanunua nguo zingine. Nikipata nafasi nitakupeleka sokoni, sawa? Nguo ndo hizi. Waweza enda ukaoga ukabadilisha.
Asante dada.
Karibu. Haya, nenda ukaoge. Hali ya hewa yenyewe hata imebadilika tayari. Kwa vijijini hapa. Hata sijui kama uko wapi. Pambane na hali.